Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo ni mazuri kwa upande wa Yanga. Mambo si mabaya. Yanga msimu huu wanachohitaji ni ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Siku ya jana wanakwambia kwamba kiwanja cha Manungu Turiani ni kizuri, itafatana na timu gani inayocheza. Yanga siku ya jana wakafanikiwa kuifunga Mtibwa Sugar mabao 2-0. Bao la Saido Ntibazonkiza pamoja na mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele yalitosha kuwapa furaha wana Yanga. Je, nini haswa ambacho amefunguka Haji Manara kuhusiana na kichapo hicho? Kabla ya mchezo huo, Haji Manara aliposti kikosi cha Yanga ambacho golini alikuwa golikipa Djigui Diarra, beki wa pembeni kulia Juma Shaban, nambari 3 Faridi Maliki Musa, 4 Yani Kibangala, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Khalid Aucho, 7 Dennis Nkane, 8 Abdara Shuaboy, nambari 9 Fiston Mayele, 10 Feitoto, 11 Saido Ntibazonkiza, huku wachezaji wa akiba akiwepo golikipa Msheri, Pogo Difrey, Yasin Mustafa, Baka Kaseke, Ambundo Balama Mahuya pamoja na Makambo. Akaandika maneno haya: Inshallah heli iwe kwetu Manungu jioni ya leo. Baada ya hapo kweli siku ikawa tamu kwa wana Yanga. Haji Manara baada ya ushindi huo akaposti akaandika, alhamdulillah, 3 point away, kama mmenuna lambeni vima. Kama mmenuna lambeni vima. Hakuishia hapo, Haji Manara akaposti tena akiwa anacheza wimbo wa Yanga Tamu aliyoimba Mario, akaandika maneno haya: kuna kikolo kidogodogo kilisema eti uwanja wa Manungu ni mbaya. Mbona Manungu mtamu kuliko Wembley? Labda kidogo unashindana na Bernabeu. Leo mmenuna kama wauza sumu. Haya, kalaleni na song la nchi Ndegeres. Song la nchi kama ambavyo unamuona hapo Haji Manara akiwa anacheza nyimbo ya Mario, akiwa anawaambia wana Simba kwamba wacheze na nyimbo hiyo ya nchi, jimbo la taifa. Mambo yako hivyo, Yanga wanaendelea kujiweka kileleni kwa pointi 8 mbele sasa hivi. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea mbeleni. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza na mwenendo wa Yanga hivi sasa? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.